Hii ndiyo maana halisi ya michezo ni furaha. Ni wachezaji na mashabiki wa timu ya bodaboda wa kijiji cha Katwe baada ya kuwachabanga wenyeji wao bodaboda wa Bupandwa mikwaju 3-2 ya penalti na kumtoa beberu wa haja.
Kwanza niwape hongera sana vijana wa Katwe kwa kazi nzuri mliofanya na mmeweza kushinda kwa ushindi wa kishindo.
Hapa ni Bupandwa, nje kidogo ya halmashauri ya Buchosa mkoani Mwanza, na hili ni bonanza la soka linalolenga kuendeleza vipaji.
Tunajiandaa na mazoezi na mashindano ya kombe la Jimbo Cup. Shigongo Cup inakuja muda si mrefu. Kwa hiyo niwaombe wana michezo wote wa jimbo la Buchosa, kata zote 21, tujiandae kwa ajili ya mashindano ya Jimbo Cup.
Ni fursa nyingine kwa vijana wapenda michezo.
Naomba pia hata michezo ya kike iwepo kama netball, kwa sababu hata hapo uwanjani tunapoona kuna wanawake, kuna mabinti, lakini vijana wa kutosha. Na isiwe tu football wala netball, hata basket tunaibua vipaji huko.
Lakini pia sisi kama wanadada tuna basketball, tuna netball, na sisi atusaidie tuweze kucheza kama hao wenzetu wanavyocheza.
Aidha, kutokana na kusuasua kwa baadhi ya vilabu kwenye msimu huu wa ligi, viongozi wanakumbushwa kuyatupia macho mashindano ya pembezoni ili kupata wachezaji bora watakaovisaidia vilabu vyao.
Mimi nimecheza, kwa hiyo sasa hivi mimi ni mkongwe. Nimecheza na wachezaji wengi wa ligi kuu, Kennedy, Ngasa, maana yake ndio naona mimi kitambi kimekuja, nimeacha mpira, kwa hiyo nabaki kuhamasisha kijijini huku.
Tuko vizuri na itatupa kwanza ile kujuana, ujamaa, urafiki, unaona? Nadhani italeta tija sana.
Mwaka ule tulipeleka vijana Dar es Salaam, mwaka huu hata kwenda kutembea bali watakwenda kushiriki na kushinda.
Aidha, katika bonanza hilo, licha madereva bodaboda kuonyeshana uwezo wao, mchezo mwingine ulikuwa ni mashabiki wa Yanga na Simba, nao wakaonyeshana ubabe, lakini matokeo sasa. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.